Kusema uongo ni dhambi, kuua ni dhambi. Na kwenye mpira kufananisha baadhi ya vitu Sarpong na Mugalu ni dhambi. Ni dhambi, ni makosa, unaandikiwa dhambi tu. Unaanzaje kufananisha Sarpong na Mugalu? Chris.
Sarpong kacheza mechi nyingi zaidi kuliko Mugalu.
Alafu uliza idadi ya magoli, assist ngapi? Alafu muangalie Chris. Mbona mnafanya dhambi? Mnafanya mnaandikia wenyewe dhambi, mnakaa mna Chris Mugalu mtu ameshakuwa top scorer ligi kubwa ya Zambia. Alafu kumfananisha na mtu ana goli 3 kwenye mechi 800.
Kuna wakati
Kapokelewa airport, kuna mmoja alipokelewa airport na mdundiko. Wamepita pale ule bana ana hebu ule hayuko wapi? Unajua msilazimishe furaha, hawa na force furaha.
Ndio.
Simba furaha ipo, hatushangilii Wewe ushaona sisi tunampokea mchezaji?
Wakati wote. Na ukitaka furaha njoo kesho katika dimba la Taifa.
Allah, hapo ndio umemaliza. Saa 11 jioni. Yaani kesho saa 1. Pressure huyu walimu. Wakati mwingine ana kama mwalimu sio madhubuti anaweza akajikuta akaja na timu kwa sababu tuko na pressure huko nyuma. Mwacheni, acheni mambo kusema lazima awe na mastreka wawili au lazima awe na striker mmoja. Hilo ni jukumu la kocha. Unajua kocha mkishamwachia jukumu hili, ikitokea kutokea angalau mna sehemu ya kuuliza. Sasa si Tanzania uzuri wake, kila mtu kocha, kila mtu anajua mpira, kila mtu yeye ndio maana kuna mtu anajua mpira utadhani sasa haiwezekani. Lazima tuache wataalamu, lazima tuache watu ambao ni taaluma yao. Sisi kazi yetu iishie kushauri. Na sasa lakini sisi hatushauri, sisi tunalazimisha. Kwa nini kocha hakuanza na mastreka watatu? Kwa nini shekhe, tulikuwa tumeanza na kuna mtu juzi aliandika kwa nini kocha hakuanza na mastreka wawili kule Zimbabwe?
Ndio.
Yule kocha wetu yule aliondoka Aussems. Kuna mechi alianza na mastreka si watatu si wanne kule na Vita na Ali, tulipigwa 5.
Yeah, ndio.
Lazima kuna wakati uende na nidhamu na kuwaheshimu opponent wako. Aussems alikuwa hana philosophy ya kuwaheshimu wapinzani wao hata akiwa nyumbani. Hamna mpira huo, tahadhari. Lakini umeona huyu kocha advantage yake anaheshimu mechi ni kwa ugenini, anajua mbinu za ugenini na anajua mbinu za nyumbani.
Tena.